Nyingine imetoka mwezi wa 9 nikafanyiwa operation.
Ikatoka mwezi wa 9 ukafanyiwa operation.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwezi wa 9 huu
Ndiyo.
mtoto alifia tumboni,
Alikuwa amekaa nje ya mfuko.
alikaa nje ya mfuko.
Ndiyo.
Unaishi wapi?
Naishi Majohe kwa Baba Isa.
Majohe kwa Baba Isa. Nyosha mikono yako juu. Baba, unapoona sauti, kwa sababu sasa hivi hatuombi, naomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tazama na mkabidhi binti huyu mikononi mwako, umtetee, umponye, umfungue katika jina la Yesu. Roho iliyotuma katikati yake, ninakataa roho ya uharibifu, potea kwa jina la Yesu. Nafuta historia ya kubeba mimba na kuharibika na watoto kufa, ninakataa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa Mungu akufungue, akuweke huru katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, Mungu akupe uzima tena. Nyanyua mkono wako tu hivi. Mungu akupe uzima tena, akupe uzima tena katika jina la Yesu. Amen. Nenda.
Kila mimba huwa zinaharibika.
Yes.
Kwa sasa nina mimba lakini naona kama sina mimba.
Kwa sasa unayo mimba,
Najiona muda mwingine haipo kabisa.
muda mwingine wakipima haionekani,
Hospitali ukienda inaonekana, ila wewe mwenyewe unavyojiona hauna.
hospitali inaonekana.
Hospitali inaonekana, ila
Na historia ya kubeba mimba hii ni mimba ngapi inayokusumbua?
hii ni mimba inayonisumbua ya tatu.
Ya tatu. Ushawahi kubeba mimba ikazidi miezi?
Miezi mitatu inaharibika.
Miezi
Mitatu.
inaharibika. Ushawahi kubeba mimba iliyozidi hata miezi 9 kadhaa?
Hapana, hii ndio iliyokuwa kubwa.
Hiyo ndiyo iliyokuwa kubwa, imefika miezi 4, 5 imefika,
Mitano. Lakini nisijioni kama nina mimba.
na uoni kama ipo.
Lakini hospitali ipo, wanasema ipo.
Hospitali wakipima ipo, ila wewe mwenye tumbo uoni chochote kama mtoto, na miezi ni 5.
Lakini
Kanisa, nyosha mkono juu. Mateso, maumivu yatoke katikati yako, na aliyekuatamia kufunga tumbo lako kuanzia sasa, natuma mamlaka ya mbingu, ninapiga na kulipua huu ufalme wa giza in the mighty name of Jesus. Pokea na mimba ikapate kukua na tumbo likapate kuonekana. Nafuta kumbukumbu za giza, toka, chia, potea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, toka, ufalme wa giza, joka la kuharibu ufalme, joka la kuharibu mimba, joka la kuharibu watoto, joka la kumeza kizazi, joka la kumeza watoto, ninakuamuru katika jina la Yesu. 1, 2, 3, haya fire, kasi, pokea. Kwa nini asizae? Atazaa katika jina la Yesu. Atazaa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe uliyetuma kuharibu maisha yake, leo ndio ninakupa mamlaka mwisho. Mimi ni nani? Anayezungumza ni Yesu Kristo pekee. Anazaa, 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 anazaa. Moja, moto, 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 tatu. Kwisha katika jina la Yesu. Likaanze kuinuka na mtoto acheze katika jina la Yesu. Na kuna uchawi juu yako wala uganga juu yako.
Aliyetengeneza agano la giza limrudie yeye na kizazi chake katika jina la Yesu. Sema amina. Na wewe yeyote aliyetuma nguvu za giza, ninamrudishia yeye na kizazi chake. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Na wewe tatizo ni hilo.
Ndio.
Una watoto wa kike wangapi?
Wawili.
Wawili. Wa kiume mmoja.
Mmoja.
Wewe ni Mungu unefuta aibu. Historia. Badilisha historia ya mama huyo. 1 1 1. Nafuta kumbukumbu la giza. Nafuta kumbukumbu la giza. Potea. Potea kwa jina la Yesu. Potea kwa jina la Yesu. Mungu, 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 mpe hitaji la moyo wake. 1 2 3. Pokea! Yes! Yes! Pokea kila ufalme wa giza kapata kuachilia. Uwe huru. Uwe huru. Uwe huru. Amen.
Nielewa, lakini shida na kubwa pia michango.
Michango.
Yaani hata unaweza kuwa unahisi kwamba hata na mimba ya wiki 2, unashangaa tu mchango ukichoma, unashangaa umeingia kwenye siku.
Hakuna chachango. Hakuna chachango. Mnakusogeza hapa kwa mamlaka jina la Yesu. Hakuna. Hakuna. Kasi. Kasi. Achia kwa jina la Yesu Kristo hai. Achia kwa jina la Yesu. Achia. Nini? Ehe. Mwachie. Achia. Achia kizazi chake. Achia kizazi chake.
Mume wake anampenda sana.
Mume wake anampenda sana. Mume wake anampenda sana.
Yote hawa. Waachane hawa.
Waachane. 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 Nakujua wewe uliyefanya hivyo.
Waachane.
Kwani sikujui?
Pamoja nini?
Wanakaa pamoja ili nini?
Mume wake anampenda sana.
Anampenda sana.
Anampenda mno.
Unataka kupenda wewe? Moto Yesu. Yes, yes, yes. Nyonga, nyonga. Natoa upande wa kushoto. Upande wa kushoto wa nyonga. Ulipoketi, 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 ulipoketi. Moto! Kawe. In the mighty name of Jesus. Sogea. Yaani mkono wa kushoto hapa. Eka hapa mkono wa kushoto. Hapa. Eka. Eka. Pass. Yupo huru. Amen.
Sumbuliwa, mimi nasumbuliwaga mwishoni.
Ndiye kusumbuliwa.
Eh.
Pass.
Nani alokuambia ufanye kazi hizi?
Toka.
Nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe mwanzo sisi tulikwambiaje? Achana na huyu mtu. Achana naye. Lazima tuharibu, lazima tuharibu hapa.
Mwiharibu.
Hakikai kitu.
Kikae kitu.
Hakikai kitu. Hapa hakikai kitu.
Sasa ole wenu.
Hapa hakikai kitu.
Na wewe JKT umeenda.
Hapa hakikai. Hii tunaitoa.
Jeshini umeenda.
Hii tunaitoa.
Sasa ole wako.
Tunaitoa. Wewe nani? Wewe kama nani?
Mimi ni kama nani?
Unaingilia mamlaka yako. Yako. Yako.
Mamlaka yako.
Yako. Yako.
Sasa mimi ndio niliyoomba mimba ingie hapo.
Wewe Wewe sisi tunaharibu, kwani wewe sisi wewe kama nani?
Unaharibu. Kama nani?
Unaingilia hati miliki au nani wewe?
Mimi kama nani?
Na ndio maana na sisi na tunacheza.
Mnamkomesha.
Tunacheza na tunaitoa.
Mnacheza na mnaitoa.
Tunatoa.
Anacheza na anaitoa. Na mimi leo ninacheza na ninawatoa. Kama kucheza, kumbe nicheze ndio watoke, na mimi ninacheza ndio na watoa.
Yaani na mimi nawatoa kwa kucheza. Nao ndio wanatoka hivyo. Ndio wanatoka hivyo. Ndio wanatoka hivyo. Wewe inuka ucheze pale, ndipo wanatoka hivyo. Kumbe wanatoka kwa kucheza. Na mimi ninacheza ndio wanatoka. Na mimi ninacheza ndio wanatoka. Ndio ninacheza na wanatoka.
Wewe kama nani? Unaingia mamlaka.
Anasema kumbe wao wakicheza ndio wanatoa.
Unaingilia mamlaka ya watu, eh? Unaingilia mamlaka ya watu. Unaingilia mamlaka ya watu.
Yaani mngenijua wala msingebishana na mimi.
Yaani wewe unacheza kweli. Kwanza muulize mwenyewe uzazi wake unakuwaje? Sisi tunafunga.
Mnafunga funga tu.
Huyu ana nyonga za kike na tunaweka nyonga za kiume. Yaani operation ana operation. Ana operation ngapi? Ana operation ngapi? Wewe unaingilia ofisi za watu, eh?
Naingia ofisi za watu.
Kwa imani kubwa, eh? Wewe unajifanya kidume, eh? Wewe unajifanya kidume, unaingilia ofisi za watu. Sisi tunaiharibu. Wewe si unasema naipandikiza naweza. Na sisi na tunaweza.
Kwa hiyo nimesema napandikiza naweza, nimepandikiza na nyie mnaweza kuharibu.
Tunaharibu.
Mimba iliyotoka kwenye hii madhabahu haitaharibika katika jina la Yesu Kristo. Baraka utakayoipata kwenye hii madhabahu haitoweza kuchukuliwa na mchawi wowote, na adui yoyote, na mizimu yoyote. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Kwanza wewe
Nini? Nafurahisha sana.
unaingilia ofisi za watu.
Ofisi za watu.
Wewe umeshindwa kuishi kwenu?
Niishi kwetu mimi, ni kwetu nifanyeje?
Kakuingilia kwenye shughuli zenu, achana kuingilia na ofisi za watu. Sisi tukifanya kazi tukiharibu, wewe inakuuma nini? Na sisi familia moja.
Wewe maiki inakuhusu
Wewe umezaliwa na wewe umezaliwa na sisi. Umezaliwa na sisi. Nakuuliza, kazi hii tunaifanya familia kama familia. Tumharibie huyu.
Mimi naingilia kama nani?
Wewe unaingilia kama nani? Upo kwenye familia yetu. Wenzako tunaharibu asiwe na maendeleo, kwa sababu kizazi chake akija kuzaa kitakuja kumsaidia, na sisi tunataka ateseke.
Leta sura yake hapa, hakuna cha kuteseka. Yes, fire. Yes. Cash. Takuwa. Cash. Mimi sipigagi kelele na nyinyi. Sikasema ananiweza. Sasa pigani na mkono wangu, napigana na maji tu. Ishi naye hapo, unahangaika nayo nini? Yaani Mungu wetu ana uwezo wa kufanya chochote, sema amina. Mimi nampenda huyu Mungu. Si amesema akicheza ndio wanatoa. Na mimi nikacheza, na mimi nacheza, na ninapochezaga nachezaga na maji yangu. Fresh nei. Hakuna cha damu kumwagika wala mtoto atacheza afu litazaliwa jamaa la ajabu. Sio jamaa lenye nguvu namna hii litahubiri. Haleluya, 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 haleluya. Sema amina. Simama juu mwanangu katika jina la Yesu, ni mzima. Mshike mkono. Kama vyangu nguvu zilizotoka hapo ni mchezo. Simama juu mwanangu. Wewe ni mzima. Sawa? Nenda kakae sasa. Umsubirie jamaa anakuja. Komando Kipenzi. Nakusumbua muda mrefu. Hujaziona muda mrefu.
Yaani naweza nikaziona kwa baada ya miezi mitatu, baada ya hapo sipati kabisa.
Esther ni nani? Who is Esther?
Esther,
Yes. Narudi mtafute Esther na kurudia. Yesu. Naomba uketi. Naomba uketi. Naomba uketi. Mmemuuliza nilichomuuliza? Mmemuuliza? Shika tumbo lako. Ulielewa nilivyokuuliza? Hujamkumbuka?
kumbuka na jana kaniulizia.
Ume?
Nimemkumbuka na jana akaniulizia, alikutana na mama.
Alikuulizia wewe kwa mama yako.
Ndiyo,
Ni nani yako wewe?
mtoto wa babangu mkubwa.
Mtoto wa baba mkubwa.
Umri wenu mnaendana? Amekuzidi?
Amenizidi kama miaka 3.
Amekuzidi kama miaka 3. Unaweza kuhimili vitu? Unaweza kuhimili jambo?
Ndio.
Kabisa?
Ndio.
Huwezi mwanangu.
Naweza.
Unaweza. Basi huyu Yesu anipe neema nikwambie. Hawezi eh? Sawa. Mwanangu ananiambia mzee huyo hawezi. Akitafuta jambo, akiliona jambo anataka kuliharibu lile jambo yeye mwenyewe, sio wewe. Si umenielewa? Shida sio tu kuziona siku zako. Shida hapa kwenye kiuno hapa, kuna wakati unaona kama yani kama kasubiri kamera inapiga kwenye katikati ya uti wa mgongo. Kwa hiyo wewe unapoona ndani yako kuna nguvu ndiyo inayosababisha maisha yako wewe unayo. Kwa hiyo imeenda kuathiri mpaka vitu vingine. Mimi nahitaji nikuombee hapa leo. Yaani nakuombea sasa hivi. Bahati nzuri mimi nakuulizaga leo kesho. Ukinijibu ndipo Mungu anafanya. Kama kesho, kesho anafanya. Sema amina. Kama leo, leo atafanya. Sema amina. Anafanya kutokana na vile wewe unavyohitaji. Mungu wetu yani anakuuliza ni nini wataka. Bartimayo akasema, kamuuliza wataka nini? Akasema Bwana mimi nataka kupona, kuona, nione maua. Sema amina. Una karibu naye sana ndugu yako. Mnashirikishana mambo mengi.
Yaani tumepotezana muda sana.
Muda sana.
Na mara ya mwisho tumekutana kwenye msiba
baba yako wewe. Ndipo mlipokutana.
Lakini jana mama alienda kuzika.
Yes.
Baba mkwe wake na dada yake. Ndio akakutana na mama. Jana nikaa naongea na mama usiku ndo akaniambia Esther amekuulizia sana.
Esther amekuulizia sana.
Akawa anaomba namba yako.
Yaani wewe mara ya mwisho, angalia connection inavyokuwa. Mara ya mwisho ulionana naye kwenye msiba wa baba yako mwaka juzi.
Ndio.
Baadaye amekuja kukuulizia kwa mama yako kwenye msiba wa ndugu wa mkwe yake mama yako wewe.
Baba mkwe wake na dada yake.
Aka babake mkwe. Tuseme yeye anamuita baba mkwe kwa sababu dada yake ameolewa kwenye ile familia. Kwa hiyo wamekutana huko, wamekuulizia tena wewe. Kama mkono wako wa kushoto. Baba, mtazame huyu mama. Nafungua malango yake. Natuma moto kutoka mbingu ya saba. 1 1 touch. Potea. Potea. Tumishi mwekea. Potea kwa jina la Yesu. Toa miwani hiyo. 250,000 tupatie watu kununua hiyo miwani. Potea kwa jina la Yesu. Nyanyue. Potea kwa jina la Yesu. Tumishi nyanyueni. Yaani nyinyi. Mama sogea kule, sogea kule. Kwa mamlaka jina la Yesu. Natuma moto. 1 2 3 tatu. Achia, ondoka. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Uliharibu maisha yake na kuamuru katika jina la Yesu. Na kuamuru uliyefunga ndoa, uliyeleta mauti, na kuamuru katika jina la Yesu. Ondoka. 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 Una mamlaka kuishi ndani yake. Una mamlaka. Una mamlaka. Una mamlaka. Una mamlaka. Katika jina la Yesu natengua mapatano yako na watu wako waliokuwepo katika ulimwengu wa siri. Natengua katika jina la Yesu. Nafuta kila mauti na yoyote aliyeharibu maisha yako hastahili kuwepo katika ulimwengu huu tena. Yoyote aliyetuma ajali, mauti kwako na kizazi chako hana mamlaka ya kusurvive tena katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu ya ukombozi juu yako Na kizazi chako katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Na kuamuru katika jina la Yesu, simama juu. Sasa mtafute nguo ya kumfuta. Simama juu. Aondoke hapo akiwa msafi. Tafuteni nguo mfute, aondoke hapo akiwa msafi.